Dada, hivi mnaniweka kwenye fungu gani?
Naam. Kwa nini nasema hivyo?
Maana mmeniita huku mjini ili munipeleke chuo, lakini sioni chochote kinachoendelea.
Mdogo wangu, sio kwamba sipendi mdogo wangu usome, na wala sio kwamba nakupotezea. Natamani sana usome, lakini shemeji yako kama unavyomuona mlevi kila kukicha, pombe na yeye, yeye na pombe. Ukiangalia na mtu wenyewe ndo mtoaji wa pesa yeye.
Shabani madogo.
Huyo shemeji yako unamsikia kama hivyo, kila siku kashalewa, kila siku.
Oya, mke wangu. Hebu njoo ndani faster, maana leo nimekunywa pombe zimeshuka chini, kwa hiyo njoo ndani faster.
Mume wangu subiri kwanza. Huyu shemeji yako amekuja hapa kwa niaba ya kusoma na ulimwambia mwenyewe utampeleka chuo, lakini naona kimya mpaka leo, inakuwaje au una mpango gani?
Shemeji, shida yako si chuo?
Eh, chuo.
Sasa subiri mke wangu. Nitampigia simu Ustadhi Ufudu ili akaanze chuo pale. Na kanzu nitampa.